Harmonize anakuita, oh, mimi nakupenda tuonane. Hey, mara nyingi sana. Na mimi nitamuonyesha upishi wangu. Kwanza cha kwanza nitamkumbatia na kumbusubusu. Alafu nitamwambia nampenda sana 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 sana. Na napenda muziki wake. Harmonize anakuita, oh, mimi nakupenda tuonane.
Kupata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
E bwana, mambo vipi mfuatiliaji wa King Po TV? Ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. E bwana, leo nimetembea pande fulani hivi, nimeweza kukutana na mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la
Hadija.
Hadija. Bwana, mimi nataka tupige stori mbili tatu kuhusiana na mambo fulani fulani hivi ambayo naamini pia Watanzania wapo kwa ajili ya kuweza kukusikiliza, kuweza kukutazama, kuweza kuelewa nini ambacho kina run katika mambo fulani hivi. Unaonekana una umri fulani mdogo sana. Kabla ya yote nataka nijue una umri wa miaka mingapi?
18.
18.
Yeah.
Okay. The way ambavyo unaonekana ni mrembo. Wewe ni moja kati ya wale ambao wanadanga au ambao wanajitafutia?
Najitafutia.
Haudangi?
Hapana.
Kwani kudanga ni nini?
Kudanga. Mi sijui. Kwa sababu sidangi.
Ukisikia mtu anambia anaenda kudanga, hujawahi kusikia neno kama hilo?
Nasikia.
Unadhani kwa haraka haraka tafsiri ya kudanga ni nini?
Kujiuza.
Kujiuza. Kweli? Okay, na malkia wa nguvu?
Mwanamke mpambanaji.
Okay, kwa hiyo ni uweke katika kundi gani la malkia wa nguvu ama mdangaji?
Malkia wa nguvu.
Okay, unajihusisha na vitu gani haswa?
Malishe.
Marishe. Na unahudumia vitu gani?
Nahudumia chai, wali, futari.
Ushawahi kuambiwa na mteja kwamba wewe ni mzuri? Na mara baada ya kukwambia ikawaje?
Asante. Hiyo vipi?
Hakutaka chochote kile?
Kama
Maanake mwingine anaanza kuambia bwana hivi na hivi, mwisho wa siku akakuomba namba na vitu kama hivyo hapo.
hiyo ipo.
Okay, sawa. Changamoto gani kubwa ambayo ushakutana nayo katika mapito yako ya umri wako uliofikia mpaka sasa miaka 18? Changamoto gani kubwa ambayo unasema da, mimi kwa umri huu nimepitia changamoto hii, sitakuja kusahau? Ni ipi?
Kuitwa na wanaume babalani.
Mara ngapi labda kwa siku unaitwa?
Mara nyingi sana.
Kama mara ngapi?
30, 40 kuendelea huko.
Na unavyokuwa unaitwa na wanaume, wewe binafsi unajisikiaje?
Unaangalia na mwanamume mwenyewe anayekuita.
Unaangalia na mwanaume mmoja ambaye anakuita.
Unaweza kukuta mtu mbaba anakuita. Wewe utajisikiaje? Si aibu?
Kwa akikuita kama kijana wa makamo yako,
Hapo fresh.
kipi ambacho unakifanya labda?
Akiniita. Si basi akiniita naitika.
Then anakuita kwamba anakuita kwa maongezi gani? Maana kuna ile tu mtu anakuita Hadija, mambo vipi fresh, mwingine anakuita njoo hivi na hivi, afu mwisho wa siku ndo mambo fulani hivi. Wewe kwa upande wako unakutana na watu ambao wanakuita kwa ajili ya kitu gani haswa?
Wengine ananiita kunisalimia. Mwingine utakuta anakuita anakutaka.
Mimi nataka hapo hapo kwa ambao wanakutaka. Wakikuita ambao wanakutaka, ukiwa kama malkia wa nguvu kama ambavyo umesema, wewe kipi ambacho unakifanya kwa hao ambao wanakuita kwa ajili ya kukutaka?
Na akatalia.
Unakatalia? Kweli?
Kweli.
Ashatokea mtu labda kwamba unajua Hadija, mtaji wako ni mdogo sana, mimi nataka nikuongezee at least kidogo, hata kama mazingira fulani, kama ulikuwa na 20,000 na kuongezea hata 200,000. Ishakutokea hiyo kwamba mtu akataka kuongeza mtaji katika biashara yako?
Kibao tu.
Ulikubali?
Kama atanipa hapo hapo nachukua, sikatai, maana pesa ikataliwe.
Kwa hiyo ambao walijitokeza wao walikuwa wanataka kukupa kwa njia gani?
Mwingine utasikia anakuita, oh, mimi nakupenda tuonane. Mwingine utasikia anataka namba za simu, mwingine ndo kama hivyo anakupa hela.
Hivi mtu anapokuambia kwamba tena nakupenda tuonane, huwa anamaanisha nini?
Ni malaya wewe.
Na kuonana kwa vipi yani? Bado sijaelewaga mtu akwambia naomba tuonane. Alafu mnaonana muda huo mjue kwamba mimi kwa mfano ndo niko hapa, bwana DJ, naomba sio hivi na hivi tuonane. Hivi kuonana kuna kuonana kwa aina gani labda?
Kuna mwingine anataka muonane mpige story, mwingine anataka muonane kama mtu na mpenzi wake.
Mtu na mpenzi wake anavyoonana. Kuna maana gani?
Ndio hivyo, kama mtu na mpenzi wake wanavyoonana, sijui mimi
Wewe ushawahi kuonana na mpenzi wako?
sijawahi.
Hujawahi kuonana na mpenzi wako? Kwa hiyo inakuwaje labda katika mawasiliano?
Katika mawasiliano ya nini?
Kwamba mnapigana tu simu hamjawahi kuonana.
Tunaonana barabarani.
Kumbe mnaonana.
Lakini barabarani. Kuna wengine wanaonana ndani.
Kwa hiyo wewe hujawahi kuonana na mpenzi wako ndani?
Sijawahi.
Unaonekana kwa umri wako. Mimi nimekuja hapa, kitu ambacho kimenifanya mimi niweze kukufuata ni the way ambavyo unaonekana, lakini pia umri wako, lakini pia the way ambavyo unajituma, kwa sababu nishaona harakati zako za hapa na pale ukipambana, nikasema hapana, tupige story kama hivi. Nataka tu base sana katika umri wako, huenda utawashawishi wengine ambao wako mtaani na labda wanafikiria vitu fulani kuvifanya kulingana na umri wako, na mimi pia huenda utaenda kuwageuza wengine, kuwabadilisha fikra zao na kuweza kupambana. Tuende katika mahusiano. Mahusiano kwa upande wako yako vipi?
Mahusiano yako poa.
Baba watoto yupo? Baba watoto yupo?
Yupo.
Miaka 18. Umetimiza mwaka gani?
Mwaka huu.
Kwa hiyo unaweza kusema bado miaka 17 fulani hivi mibichi mibichi. Kwa bado ni mtoto.
Nishakuwa mtu mzima.
Una mtoto labda?
Hapana.
Hauna mtoto? Mategemeo yako katika kupata mtoto na kazi zako, unaona kwamba ni muda sahihi saizi au bado?
Bado. Sio muda sahihi.
Kipi ambacho umekitarget kwa baadaye?
Kwa baadaye. Naendeleza biashara yangu. Nikishafikia malengo yangu ninayoyataka, naolewa.
Niambie malengo yako ni yapi?
Nataka nitimize mahitaji yangu ambayo nimeyapania. Unajua kama mtu kusoma shule, kuna mwingine anataka asome ili awe mtu fulani, na mimi nafanya biashara ili nifikie malengo yangu.
Kuna mtu anakuangalia mwenye umri kama wako, mfundishe malengo ulionayo wewe, labda kama naye anaweza kapata kwamba na mimi niwe na dreams kama za huyu dada. Malengo gani ambayo ulionayo kwa upande wako?
Mimi nataka nijenge. Kwa nafanya biashara zangu ndogo ndogo, naekeza mtaji wangu. Faida ambayo napata, naeka.
Kwa ukijenga mambo yamekwisha, unaenda kuolewa fresh.
Ndio kilichobaki.
Okay, sawa. Unatamani labda Mwenyezi Mungu akujalie watoto wangapi?
Wawili tu. Wawili, wa kike na wa kiume basi.
Hapo utakuwa umefunga kila kitu. Kipi ambacho Mwenyezi Mungu ulikuwa umemuomba sana afu akakupatia kwa sasa?
Kipato.
Kipato. Okay? Tupo katika uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan. Ni mwanamke mpambanaji. Unamzungumziaje rais wetu?
Namzungumziaje? Namzungumzia vizuri tu, anapambana vizuri, anaongoza nchi vizuri, na namwombea dua kwa Mwenyezi Mungu azidi kuendelea hivyo hivyo alivyo.
Okay, sawa. Kwa wanaokutazama wanataka kujua mengi sana kutoka kwako, binti mrembo. Nataka nikuulize kitu kimoja. Japo ni swali jepesi lakini gumu sio sana. Ulianza kumjua mwanaume kipindi ukiwa na umri gani?
Miaka 18.
Kwa hiyo ni mwaka huu. Kweli?
Kweli.
Okay. Siende poa. Anyway, kwa kumalizia malizia, lolote lile la kuweza kuambia labda watu wanaokutazama.
Hasa wanawake wenzangu, wasichana kama mimi, naambia wapambane, waendelee kupambana, maisha kutafuta. Ko kama hapo nyumbani hawana kazi, wafanye kazi.
Wasanii wangapi ambao unawapenda kwa upande wako?
Wasanii ambao nawapenda.
Watano.
Naomba nitajie kwa majina yao.
Zuchu, Nandy, Diamond, Harmonize na Ibra.
Okay. Umenitajia wanawake wawili, wanaume watatu. Kwa nini hujaweka wanawake watatu, wanaume wawili au mwanaume mmoja?
Hao ndo nawapenda.
Okay, sawa. Hivi akitokea Harmonize hapo, ametokea mbele yako na wewe una dreams za kuweza kufanya kitu kikubwa katika maisha yako, una lipi la kumwambia Harmonize?
Kwanza cha kwanza nitamkumbatia na kumbusubusu. Alafu nitamwambia nampenda sana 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 sana. Na napenda muziki wake Harmonize.
Na pia labda kingine labda ambacho utamwambia
Kingine nitachomwambia Harmonize, aongeze juhudi.
Zuchu pia ukikutana naye kama mwanamke mwenzako, kipi ambacho utakifanya mbele yake?
Ambacho nitakifanya mbele yake, nitampongeza kwa anachokifanya.
Naomba niimbie wimbo wa Sukari ya Zuchu.
Mbwa Zuchu. Sasa mbona mimi sio Zuchu?
Imba kama Adija ni, imba kama Adija.
Mimbe kama Adija.
Yeah, usiimbe kama Zuchu, imba kama Adija.
Sukari nampatia shuga sukari. Tayari.
Okay, naomba niimbie basi hata nyimbo pia ya Harmonize. Imba kama Adija, nyimbo yote ya Harmonize.
Harmonize.
Naipenda sana.
Harmonize ambayo naipenda sana. Mimi sijui. Siwezi.
Ibra,
Ibra. Oh, siwezi vizuri.
nataka uimbe tu kidogo, at least uimbe tu kidogo.
Nimbembe kidogo. Hamna bana, mimi siwezi.
Okay, sawa. Labda kwa kumalizia, lolote lile la kuweza kuambia wasanii wetu wa Bongo Flava, una lipi la kuambia labda kwa kumalizia, tumalizie.
Naambia nawapenda sana. Naendelee kufanya vizuri. Ili mziki wao uendelee kuwa mkubwa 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 hadi huko nje wote yaani wausikie.
Shishi ni mamalishe pia, kama unaweza kumwambia lolote lile pia naweza kumwambia.
Nawaambia mimi mama lishe mwenzie. Siku ikaja katokea nikatokea huko ambapo nauzia chakula na mimi nitamuonyesha upishi wangu.
Unadhani kwamba Shishi katika upishi unaweza kumshinda?
Inawezekana, nasema tu yeye ndo tuseme hivyo anauzia mahoteli makubwa makubwa, si tunauzia mtaani.